Pia kilichofanya yule jamaa atake kuozea kisimani, ubishi wake. Unajua kuna watu ni complicated kuishi nao, ni tabu. Umewahi kuuguza mgonjwa msumbufu? Umewahi? Kuna wagonjwa shida. Paka unasema Bwana Yesu. Unaogopa kutamka kwa sauti. Unatamka kimoyo moyo. Unasema Yesu, kama itashindikana, kama itashindikana, mapenzi yako. Huwezi kutamka hilo lingine, unaishia tu kwenye mapenzi yako. Kwa sababu mgonjwa msumbufu, umewahi kuuguza wagonjwa wasumbufu, unaenda kumsalimia, hamjasalimiana sasa, he. Wiki yote hujaja kuniona. Wiki yote. Kwa hiyo unaniombea nife? Sifi. Sifi. Unajua tumekuombea saa ngapi? Tumekuja kukuona. Anasema wiki nzima sijakuona. Alafu umeleta nini? Nimeleta juice. Juice gani? Ya maembe. Nani alikwambia nakunywa mimi ya maembe? Mimi nataka apple. Yaani msumbufu, msumbufu. Nafikiri ni mgonjwa huyu alikuwa huyo. Simuonei, angalia elementi fulani kwenye hayo maandiko. Yesu amefika pale, anamuuliza swali simple. Simple question. Katika maswali mepesi ambayo hata kama hutaki kujibu, unafanya hivi kichwa tu. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Jibu lilikuwa tu ndio. Au kama naona hiyo ndio nayo ya thamani. Kwisha, ainuliwe. Lakini yeye Yesu anasema unataka kuwa mzima. Sikia yeye kinachoendelea pale. Anasema nashukuru, nilikuwa natafuta watu wa kushitaki hapa. Bahati nzuri umekuja hapa. Unisaidie kujibu mashitaka. Yaani mashitaka ya kwanza, sina mtu wa kunitia birikani. Ukoo wangu wamenitelekeza. Hakuna aliye, wote wameniacha hapa. Sasa mpaka wamemwacha hapo, kulikuwa na shida gani kama sio usumbufu? Maana walimpelekea na godoro. Yawezekana ndugu zake siku ya kwanza walikuwepo. Malaika wanatibua, we twende sasa, hey, msiniharakishe. We wamesema wa kwanza, hey, msinifosi fosi, pole pole. Wanamuinua wanasema, hey, unainuaje miguu hivyo? Anabishana bishana nao, watu wametumbukia, kisima kimefanya kazi. Wanakuja mwaka mwingine, anasema pole pole, wakasema hey, tuna kazi nyingi za kufanya. Sasa upambane na hali yako. Wakamwacha. Sasa anashtaki, anasema hakuna mtu wa kunipeleka hapo ndani. Yesu anasema sawa, ngoja kwanza nijibu hili. Anasema kabla hujajibu hilo, lingine nitasahau. Kuna watu kwenye hiki kisima hawafuati foleni. Kila nikitaka kwenda wamewahi, hawaulizi aliyetangulia nani. Huyu mtu alikuwa msumbufu. Yesu akasema, nikisema ondoka wewe godoro waachie wenzako, ataanzisha vita nyingine hapa. Atasema ulikuja kunyang'anya godoro langu, ulikuja kunyang'anya godoro langu. Akasema ngoja tumalize vita. Beba godoro lako, nenda. Unamuona Yesu akikuokoa na elimu yako unabaki nayo. Akikuokoa na utajiri wako unabaki nao. Akikuokoa na vipawa vyako unabaki navyo. Sasa unamkataa Yesu kwa hasara gani? Kwa hasara gani? Alafu ili ujue yule jamaa alikuwa msumbufu, Bishop. Angalia Bishop, wakati amemwambia nenda na godoro, anatoka nje anakutana na watu. Wanamwambia, nani amekwambia ubebe godoro siku ya? Huyu jamaa alikuwa shida sana huyu. Anawaambia, msinisumbue mimi. Msinisumbue mimi. Aliyeniambia nibebe godoro yuko humo ndani. Kuna watu wengine hawasaidiki. Kuna watu wengine hawasaidiki. Amemsaidia, anaenda kumshitaki kwa watu. Na unajua baadhi ya mashtaka kwenye wakati Yesu anasulubiwa ni kwamba alivunja siku ya Sabato. Unajuaje ni mashtaka ya huyu jamaa? Aliyewaambia wale watu, aliyeniambia nibebe siku ya Sabato yuko humo. Yaani mtu amemsema hivi, Yesu angekuwa muhuni muhuni hivi, si angesema nakurudisha na magonjwa yako? Yaani mimi nimekusaidia unanishtaki tena? Akaenda. Kuna watu complicated kweli. Kwa hiyo Yesu ukija kwake hakunyang'anyi.
Kuja vile ulivyo, lakini rafiki, ukimkataa Yesu wakati yeye alishakuchagua, atatumia njia yoyote. Wana wa Israeli, Mungu alitumia vyura waondoke, chawa waondoke, si nini waondoke. Na wewe Mungu atatumia mbinu yoyote, utakata shauri. Mimi naamini usingeweza kuja kukaa hapa usiku kama usingekuwa mtu wa Mungu. Biblia inasema wako kondoo wangu wengine hawako mbali na zizi, wako karibu na zizi, wako karibu na nyumba yangu, wako karibu. Wewe ni miongoni mwa hao. Huwezi kuwa usiku huu ukae hapa hivi hivi, kuna kitu ndani yako. Ndio maana tunaposema ujumbe huu unaeleweka. Musa akaondoka na wana wa Israeli, wakaanza safari, lakini humo njiani walianza usumbufu. Usumbufu. Fikiria, wako safarini wanadai pilau. Yaani kuna watu kuwaongoza ni kazi. Pilau safarini, wali, saumu, si nini safarini. Siku moja ndio wakamwambia Musa, tunataka hiki maji, tunataka. Mungu akamwambia hao watu kwani wanasumbua? Wanataka maji. Sasa nenda kapige mwamba mara ngapi? Mara moja, ili wapate maji. Musa kwa hasira akapiga mwamba mara ngapi? Kwa sababu Mungu alitaka apige mara moja, uwe unabii wa kifo cha Yesu. Atakufa mara moja, atoe uzima kwa ulimwengu mzima. Sasa yeye anaenda kupiga mara ngapi? Mara mbili, na kifo cha nani? Ameenda pale, amepiga mwamba kwa hasira. Wamenisumbua wanye. Mungu akasema nikwambie mara moja. Ah, jamani. Sasa hayo unapewa kadi ya njano. Sirudie. Siku nyingine tena wamemsumbua Musa. Ndio maana amesema Musa alikuwa kiongozi wa ajabu. Wamemsumbua, alafu akakosea grama, lugha. Musa yani alikosea lugha. Akasema siku ile mlisema tunataka maji tukawapa. Mungu anasema mkasemaje? Na nani? Ina maana wewe ulikuweko kwenye mbingu yangu wakati na plani kuwapa maji yao, unasema tuka wewe na mimi. Hujanitakasa katikati ya kundi. Kapewa kadi ya njano nyingine ikazaa nini? Red card. Akamwambia hufiki Kanani. Sikia Musa alivyo kiongozi wa ajabu. Anamwambia mimi kutokufika Kanani sio shida, na nipotelee pote, lakini watu hawa uliowaahidi nitawapeleka nchi ya ahadi, hao chonde chonde, I'm begging you, naomba wafike. Mimi chinji ya fukia kwenye mlima huu, lakini watu hawa wafike. Na hawawezi kufika. Sikia maombi ambayo ni viongozi wachache wa kiroho wanaweza kuomba maombi haya. Anasema inua mtu mwenye roho yako ndani atakaye hakikisha hawa watu wanafika. Leo muondoe mchungaji uone kama taomba ainuke mtu mwenye roho ya Mungu ndani atakayefanya kanisa liwe kubwa kuliko alivyokuwa yeye. Leo muondoe mtu kwenye kikundi chochote, alafu ufikirie ataomba mtu mwingine abadili kile kikundi kiwe kikubwa. Siku zote tunakuwa wachawi. Unaomba aliye kubadili aferi kuliko ulivyokuwa wewe, watu wakukumbuke wewe. Unaomba mwingine kubadili, kundi lisambaratike, watu waseme alipokuwepo fulani. Umewahi kuombea mtu anayekubadili afanye vizuri? Umewahi kuombea binti ambaye wote mnamuko kwenye soko mnatafuta wanaume, umuombee kwamba Mungu mjalie mwenzangu apate mume bora, apate mwenye hela, apate. Wakati wote unaombea ndoa za wenzako ziferi. Furaha yako ukiona wanagombana ndio unasema tulijua hawezi kufika mbali. Yaani una enjoy kuona watu wameferi. Musa akasema niinulie mtu. Ndio Mungu akamuinua Yoshua. Leo nimewapa utangulizi tu, shughuli kesho, maana najua bishop hatakuwepo ili niwashughulikie vizuri. Kwa hiyo Mungu alimuinua Yoshua akachukua nafasi.
Yoshua naye akapewa majukumu, peleka hawa watu ng'ambo. Na kule ng'ambo kuna mataifa, ili mupate nafasi mtaenda kupambana, hamtachukua bure. Ndio maana nawaambiaga watu, kama tunaomba Mungu atubariki, usifikiri baraka zinakuja hivi hivi. Lazima ujishughulishe. Ndio maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Maana wako watu wanashinda kwenye mahema, kwenye makanisa, baba niombee, ubariki baba, ubariki. Hana shughuli yoyote anayofanya. Unafikiri kuna watu watasahau njia pesa pale njia panda pale? Unafikiri kuna hela zitakuja hivi hivi? Jishughulishe, fanya kazi. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sio unakaa tu. Maana ndio maana hata nawaambiaga hata wachungaji, usishindishe watu kanisani kila siku. Kutoka asubuhi mpaka jioni, nakanyaga shetani, nakanyaga shetani. Wakikanyaga hawawezi kumchemsha we supu. Hawawezi kulishia watoto wake. Hawawezi kumpika we chapati wakalishe watoto. Wape muda wa ibada na muda wa kazi. Watu wafanye. Ndio maana mimi nilisema ningekuwa mchungaji nachunga nani hivi. Ni vile kanisa langu niliwaambia wanipe uhuru, wanipe idara uinjilisti na mission, hiyo department. Kuchunga kanisa mimi Wakristo wangeisoma namba. Kwa sababu kila Mkristo nisingelizika tu kwamba unakuja kuabudu, ningefuatilia unafanya nini, unafanya fanyaje, shughuli unazozifanya. Maana hatuwezi kukusanya kanisa kiwe kichaka cha wavivu, wanacheza step hapa hawana kazi za kufanya, wanacheza step hapa hana kazi ya kufanya, analemea watu. Kuna watu tulikuwa tunagawa bahasha hapa, anaikwepa kama vile ina corona. Sio kwamba ajui hataki kazi, hana. Huna kazi. Jishughulishe. Mungu akasema ile nchi nimewapa, lakini kuna shughuli. Mtaenda Yeriko, mtauzunguka. Kwa nini? Sasa usingesema Mungu, wewe ni Mungu. Kwa nini usingesema tu ukuta anguka? Sasa mshughulike. Zunguka mara saba. Mpige na makelele, mshauti, muimbe. Unafikiri Mungu asingetuma malaika tu waguse ukuta ubomoke? Akataka wajishughulishe. Na wewe shughulika. Mimi ndio maana sitaki kukuombea maombi ya kijeuri jeuri hapa. Eti pokea gari. Upokee gari kwa biashara zipi? Kwa shughuli gani unayoifanya upokee gari? Hata tukikupa gari si utatusumbua mafuta? Hujawahi kuona watu ambao ana simu alafu hata vocha hawezi, anatuma tu please call me, please. Uza hiyo simu, fanya biashara, upate mtaji uje ununue simu tena. Bahati yenu Bishop anaenda mbali na sitaki tumcheleweshe leo. Wangapi wanasema baba wai? Ha? Kwa mnataka chelewe? Tusimame.